Ukipewa nafasi ya kuwa kocha saizi nikwambia kwamba wewe ni kocha, ukapewa wachezaji watatu na wote wanachezea namba moja, yaani wote wanachezea namba hiyo moja, wachezaji watatu ambaye ni Chama, Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto.
Yeah.
Mmoja unatakiwa kumuuza, mmoja anatakiwa aanze kipindi cha kwanza, mmoja anatakiwa akae benchi. Nani utamuuza, nani atakaa benchi na nani ataanza kipindi cha kwanza?
Nitamuuza Chama, Feisal kama kawaida yani. Lazima kibongo bongo lazima ye iwepo yani.
Sasa kwa nini umuuze Chama?
Lazima kwanza nifagilie kazi ya nyumbani. Unajua Feitoto anawakilisha ndani ya kibongo bongo Mtanzania halisi. Kwa hiyo lazima tumkubali kwanza. Hatuwezi kufagilia wachezaji wa nje tukaacha wa kwetu. Feisal tunalikubali jembe yani.
Kwa hiyo yani Feisal yani bora abaki, lakini Chama aondoke.
Yani yeye. Anza kuondoka Chama kama Feisal.
Kati ya Feisal na Aziz Ki hapo wewe kwa upande wako nani utamweka benchi na nani ataanza?
Benchi namweka Aziz Ki, Feisal amwanzishe yani.
Kwa nini Aziz Ki akae benchi?
Feisal habari nyingine mama.
Unaona
Ile jini la Kizanzibari linaitwa.
kwa hivi kwa upande wako ukimchukua Feisal sasa hivi mkisema Simba msajili Feisal itakuwaje?
Jini la Kizanzibari mama. Bwana hiyo furaha yake. Hata bwana nani anaelewa furaha yake inakuwa hatari sana yani.
Eti ukapewa wachezaji watatu, Aziz Ki, Feisal pamoja na Chama.
Ya hatari sana.
Ukaambiwa katika wachezaji watatu mmoja umuuze, mmoja aanze kipindi cha kwanza na mmoja akae benchi. Nani utaanza naye?
Naanza na Aziz Ki.
Nani utamuuza?
Namuuza Feisal namuuza.
Kwa nini umuuze Feisal mzaliwa?
Namuuza kwa sababu yule ana tamaa. Feisal ana maisha ya tamaa. Yaani unajua ili jina lako liende mbele, usiwe na tamaa leo ndani ya mwaka mmoja unataka ujulikane mpaka kiasi kwamba upange bei ya kwenda kucheza. Lazima utaabike kwanza, alafu baadaye ndio uonekane kwamba wewe chance yako iko wapi. Kwa sababu hata wakina Aziz Ki na Chama walikuwa nchi za watu kwa wameonekana ndio wamekuja kwetu. Lakini sasa yeye ana tatizo la miemko, anacheza kwa miemko kwamba kwa vile ameonekana mwaka mmoja yuko kwenye chati, basi ndani ya muda huo anataka aonekane.
Feisal kakimbia kuvaa medali.
Ndio, sio kakimbia, ile ni aibu. Yule Feisal ile ni aibu kwa sababu aliwaelewa vibaya wananchi, akahisi kabisa, kwa sababu yeye alitoka na matokeo nyumbani.
Akahisi wananchi ni kama Simba.
Lakini ile sio Simba, sisi ni wananchi.
Kwa wachezaji hao watatu ambao wametajwa, ningemuuza Chama, ningebaki na Feisal na Aziz Ki. Feisal yeye nitamwanzisha, Aziz Ki nitamwacha kama benchi.
Kwa nini sasa umuuze Chama?
Chama kwa sababu yeye ana misimu mirefu hapa Tanzania tu. Tumeona jinsi anavyocheza, kwa hiyo wachezaji wengi hata wakija kwenye nafasi za kumkaba inakuwa ni rahisi kwa sababu mbinu zake ni zile zile. Tofauti na wachezaji wengine kwa sababu wao ni hawana misimu mirefu hapa kwenye ligi yetu.
Na vipi kama ukimuuza Aziz Ki?
Kwa sababu yeye kama nilivyosema awali kwamba ni nyota ambaye hana misimu mingi hapa Tanzania. Kwa bado ana ubunifu ule wa kutuonyesha bado. Hilo ndo swala zuri ambalo naweza nikambakiza.
Kwa upande wako unaona kama Chama hana mchongo wowote.
Kwa sababu ni wa muda mrefu.
Mzee Kulungwa.
Ndio hivyo.